Mtazamaji wa Global TV, nipo tena Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, kuhakikisha kwamba unapata habari za kimichezo kwa wakati kabisa. Ripoti ni kutoka uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere hapa International Airport Terminal 2, ambapo umeshuhudia na unaendelea kushuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikianza safari yake kuelekea kule jijini Mwanza, mchezo dhidi ya Pamba Jiji, ambapo mchezo huo unatazamiwa kwa ukubwa zaidi, huku akimtazama mtani tayari amewachia gepu dogo la pointi 3 kutoka 5 mara tu baada ya kutoa sare mchezo na Azam FC. Simba anakwenda vipi katika mchezo huo licha ya kuwa na kipolo cha mchezo dhidi ya TRA United ambao umegailishwa mara ya tatu kwa sababu zisizo ambazo zipo juu ya uwezo. Tumetazama mchezo wa mwisho pale Arusha uliahirishwa sababu ni mvua kubwa ambayo ilikuwa ikinyesha pale, hivyo mchezo ulishindwa kupigwa katika uwanja pale Arusha, na mashabiki wengi walikuwa wakionyesha hisia zao. Hisia kubwa ni walihitaji kumshuhudia mnyama Simba baada ya muda mrefu sana. Tunafahamu katika kiwanja cha Arusha si uwanja ambao mara kwa mara unachezewa na hizi timu kubwa hasa Simba na Yanga, ambapo saizi tumemshuhudia Yanga, kesho atakuwa anakipiga pale dhidi ya TRA. Mchezo wa Simba wao uliagairishwa, pengine kwa wakati mwingine wanaweza kwenda tena Arusha. Sisi Global TV tuko hapa, umeshuhudia kikosi na unaendelea kushuhudia mnyama Simba akiwa na morali ya hali ya juu kama ambavyo tumewazoea. Nyota mbalimbali tunawashuhudia hapa wakionyesha kwamba wanauhitaji mchezo huo, na nilizungumza na baadhi ya nyota akiwemo Selemani Mwalimu, Anthony Mligo, walizungumza kwamba wao kila mchezo mbele yao ni fainali, hivyo wanakwenda kukutana na Pamba kama fainali. Hawana cha kupoteza kutokana na alama ambazo wako nazo ndani ya NBC Soka Tanzania Bara, huku wakimtazama Azam FC naye ananyatia nyatia, anafanya vizuri kweli kweli, wakiwa wamepishana pointi chache sana. Kama Simba atashinda michezo yote na Azam naye, basi itakuwa ni utofauti wake ni pointi 1. Simba anafanya nini? Atamwombea njaa Azam FC aendelee kupoteza michezo yake, lakini pia au Simba mwenyewe atafuta namna gani ya kuhakikisha kwamba anajiweka salama. Watu wengi wanahofia sije wakakwenda kushuhudia kile ambacho wamekishuhudia msimu juzi, ambapo tulikuwa tukishuhudia upande wa Simba na Azam bato kubwa kweli kweli, ambalo walikuwa wanagombania nafasi ya pili na hivyo Azam kupata nafasi hiyo. Simba bila shaka hawatakubali kitu hicho, hivyo bila shaka watakwenda kung'ata meno. Background ni basi la Simba ambalo tayari wachezaji wameshuka na umewashuhudia, na sisi Global TV mapema kabisa tulikuwa hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza yale ya kimichezo na tunakuletea taarifa kamili kabisa. Nyuma ya kamera picha nzuri kabisa inachukuliwa na Bwana Otieno. Karibu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.